Ya Kenya imeundwa na majamii tofauti, na kila jamii ukiangalia, hakuna lile jamii halina makingpin wa kwao. Na ukiangalia kama ni hii Eastern iko hapa nyuma yetu, hiyo ni ngome ya Kalonzo. Ukienda ile Western tuna kina Mudavadi hapo na wengine. Ukienda Nyanza tuna Raila Odinga. Ukienda sehemu zingine kama Coast, huko ni mara kwa mara yule yako kwa muda, mwingine anachukua hatamu baadaye. Lakini utakuta kila region haikosi wale vigogo viongozi, na hainaga makosa kufanya namna hiyo, kwa sababu lazima watu, hata kama tunaletwa pamoja kwa one pyramid inaitwa Kenya, kila mtu kuna sehemu yake ile anatoka. Na ya kwetu haiwezi kulingana na ya kwingine kwa sababu dynamics are not equal. Sisi ni wakulima, utakuta majani haikui kila mahali, utakuta kahawa haikui kila mahali, labda maziwa inaweza toka kila mahali, kwa sababu hata wafugaji wakitaka kufuga ya maziwa watafuga. Huyu hakuna mtu amewalazimisha
Ina maana kwamba Mheshimiwa Gakuya, vita hivi vilikuwa tu vya kingpinship, kuhakikisha kwamba Naibu wa Rais Rigathi Gachagua alikuwa anateta wakati ule wote kwa nguvu zake zote kuhakikisha kwamba now he is the new kingpin of the region na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aondoke.
Ukweli wa mambo, na tusichanganyane. Kwa mara hii Wakenya walienda wakapiga kura msululu wa kura za urais mwezi wa 8 mwaka uliopita, na tulikuwa na candidate wawili ambapo walikuwa wakiwa wamepelekana kwa hapa kwa hapa, lakini mlima kama uliutazama, tulikuwa na kijana ambaye alistaafu, ndiye alikuwa rais wa jamhuri, na wakati wake ndio alikuwa kingpin ama msemaji wa hiyo jamii. Lakini alipoona ile inaitwa exit, kuna mwingine aliingia, kwa sababu yule aliingia kama running mate wa Ruto na wakachukua nafasi ya kuwa hao ndio executive wa nchi yote kwa jumla. Gachagua alikuwa ametoka wapi? Alikuwa ametoka sehemu inaitwa Mlima Kenya. Na kwa hivyo kulingana na kile inaitwa tunaita hierarchy, hierarchy ya Gachagua hakuna mwingine sasa hivi tunaweza sema ati yeye ndio kusema. Kwa sababu Kwa sababu aliye mamlakani saa hizo.
Ni aliye mamlakani ndiye kingpin.
Kwa hivyo ni nini mnatafuta kama jamii? Mlikuwa mnatafuta uongozi. Mlikuwa mnatafuta uongozi na mshaupata uongozi.
Nimesikia kitu.
Tena mtaenda kuvalisha mwingine jezi ati ndio msemaji.
Unakubaliana hivyo vita vilikuwa tu vya uingie utoke?
No, hata hiyo sio vita. Hakuna siku imekuwa ni vita.
Maanake tulikuwa tunasikia cheche, mheshimiwa.
Hapana, hakujawahi kuwa na vita.
Tulikuwa tunasikia cheche.
Na hakuna marubano hapa Mlima Kenya. Ya ati ni nani kiongozi, na kwanza it is automatic. Yes.